Leo tumekuja kufanya uzinduzi wa kampeni kwa kushirikiana na taasisi ya Free Mind pamoja na bodi ya wakurugenzi wote. Tunashukuru kwa kutupa mwaliko huu, limekuwa jambo jema sana. Tunazindua rasmi hii kampeni ya elimu kwa madereva wa magari ya shule. Elimu kwa madereva wa magari ya shule dhidi ya ukatili wa kijinsia, unyanyasaji na mengineyo. Sisi kama jeshi la polisi tunashukuru sana bodi ya wakurugenzi na taasisi ya Free Mind kwa kutupa nafasi, kwa sababu ukiangalia jeshi la polisi linaingia kwenye unyanyasaji, pia madereva ni jukumu letu pia. Wito wetu sisi kwa wamiliki wa shule na wasimamizi kuhakikisha wanakagua magari yao ni salama, na pia kuwapa mikataba madereva yenye masharti. Na kabla dereva hajapata ajira, yani tunatoa wito kwa wamiliki, kabla dereva hujampatia ajira ya kubeba watoto katika shule yako, hakikisha amesoma, sio dereva na amesoma, anauelewa, ana vyeti, na je, kazi unayompa na gari analoenda kuendesha ni sahihi? Kwa sababu zile leseni zina madaraja. Dereva ana leseni ya kuendesha saluni, kwenye zile leseni tunaona kuna madaraja. Ana leseni inayomruhusu kuendesha saluni, unaenda kumpa costa tena gari ya wanafunzi, kwa sababu dereva anayeendesha gari ya wanafunzi tunahesabu ni dereva wa gari la abiria. Tofauti yake tu yeye anaendesha wanafunzi. Kwa wito, tunatoa wito kwa wamiliki na wasimamizi kwamba wawe makini katika ajira zao, na pia wasaidie wao wa kwanza kurekebisha vile vyombo na kuvikagua kabla jeshi la polisi halijawafikia.
Kwa majina naitwa Joanita Balema, ni afisa ustawi wa jamii kutoka Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam. Na leo tupo kwa ajili ya kuongea na madereva, makonda, wakina anti, wakina matron wanaoko kwenye magari ya mashule. Kwa hiyo pia ni madereva wa magari ya shule, shule za watoto. Kikubwa tunachojaribu kuongea nao ni kuongelea ulinzi wa mtoto. Ulinzi wa mtoto kwa maana ya maeneo yote manne: ulinzi wa kimwili, kihisia, kijinsia na mambo kama hayo. Ni muhimu kwa sababu wa madereva au maanko kwenye magari, makonda wamekuwa wakituhumiwa sana, wamekuwa wakijikuta kwenye tuhuma za kufanyia ukatili watoto. Sasa tumeona kuna haja sana ya wao kupewa elimu. Inawezekana labda hawajui, inawezekana wanaingia matatizoni bila kujua, lakini sasa ndo wakati wa kutoa hii elimu kwao, wakajua ni jinsi gani ya kukaa na watoto, jinsi gani hawatalinda haki ya watoto, watalinda haki zote za watoto bila kuwadhuru kwa njia yote ile, kimwili na kiroho. Lakini pia tunawasisitiza na tunawasihi wamiliki wa mashule, waajiri wa mashule kuhakikisha kila gari ya watoto inaye madam, inaye matron kwa ajili ya kulinda watoto ili wasaidiane. Sio rahisi ukatili ukafanyika wakati madam au matron yupo ndani ya gari ya shule. So tunasisitiza, na kweli bado kuna shule hazijaajiri wakina dada au wakina mama ndani ya magari ya shule. Kwa hiyo tunasisitiza wawepo hao watu.
Solomon Zakayo ni mkurugenzi wa shirika la Free Mind Foundation kwa majina. Lipo makao makuu Dar es Salaam, ambao ndo ofisi yetu kuu, lakini tunafanya kazi kwa Tanzania bara nzima. Leo rasmi tumelaunch mafunzo yetu ya madereva wa shule wa magari ya shule, yaani kwa maana ya madereva wanaoendesha na kutumia vyombo vinavyomilikiwa na shule kwa ajili ya kubeba wanafunzi. Kwa hiyo rasmi leo tarehe 11 Machi tumeona ni vema tulaunch mafunzo haya rasmi kama programu ya kitaifa, na kuanzia leo kama mnavyoona kwamba tumefungua rasmi kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi, Usalama Barabarani na Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto katika wilaya na manispaa husika. Kwa hivyo sasa lengo letu na lengo la hii program ni kumlinda, ni kutoa mafunzo kwa dereva yakiwa na lengo la kumlinda mtoto anapokuwa ndani ya hicho chombo cha usafiri kutoka nyumbani mpaka shuleni na kutoka shule mpaka nyumbani. Kama mtakumbuka ilivyokuwa Waziri mwenye dhamana wa wizara hii alionyesha kuguswa kwake na matukio yanayo wapata watoto wetu hasa ya ukatili na masuala ya unyanyasaji na kukiukwa kwa haki za watoto kwenye hayo magari. Kwa hiyo hilo ndo lengo kuu lilofanya sisi leo tu launch au tuzindue huu mradi.
Joyce Kingazi ni manager wa Patmo Junior School iliyoko Tabata Chang'ombe, Dar es Salaam. Tuko kwenye mafunzo ya Free Mind Foundation juu ya usalama wa watoto wanapokuwa kwenye vyombo vya usafiri. Mimi kwa upande wangu semina hii naamini itanisaidia kwa sababu tuna watoto wengi ambao wanatumia vyombo vya usafiri na elimu ni ndogo sana kwa mamatron na madereva. Kwa sisi kama shule tutaenda kutumia mafunzo haya kuendelea kuelimisha madereva kwenye utendaji wao kazi kwenye school bus. Lakini pia kuna baadhi ya haki ambazo tulikuwa tuzifahamu juu ya watoto, tunaenda kuziimplement kwa watoto. Kwa hiyo semina hii itanisaidia kuzungumza na watoto wenyewe ambao ndio wahusika moja kwa moja kwenye ukatili ambao unaendelea, lakini kusimamia pia kama hawa watendaji katika hizo school buses watakuwa wanafuata utaratibu ambao unatakiwa kisheria na kwa utaratibu wa ustawi wa jamii.